Watu wanaojiua sio watu wenye matatizo ya mwilini, kwa maana ya hana chakula au hana sehemu ya kukaa au hana gari au hajaolewa. No, sio watu hao. Watu wanaojiua wengi, cha kwanza ni watu ambao wana maisha mazuri kwa maana ya ulimwengu wa mwili, si ndio? Ana maisha mazuri. Unashangaa ni mtu ambaye amejenga nyumba, ni mtu ambaye anafanya biashara, ni mtu ambaye biashara yake inamlipa fedha, anapata fedha, ni mtu ambaye ana uhakika wa kula, ana uhakika wa kuvaa, ana uhakika wa kwenda apendapo, lakini mbona anajiua? Hana furaha. Kwa nini? Sababu tungetegemea vitu hivi, sababu wote vitu hivi ambavyo anavyo ndivyo pia sisi twavitafuta. Na tukimuona tunamuona ana furaha. Tukimuona yuko ndani ya gari V8, wakati umekwidwa kwenye mwendo kasi, umekaa mwendo kasi, unapumulia kwenye kwapa la mtu na hajaoga muda mrefu na hana mpango wa kuoga hivi karibuni. Na ukimuona pembeni kuna mtu ndani ya gari, gari safi, lina AC, lina mafuta full tank, na ukimuona amevaa labda vitu masikioni, anasikiza muziki, anafanya hivi, na unaamini kabisa siku ikitokea Mungu akanisaidia nikawa kama huyu au nusu yake au robo yake, nitakuwa na furaha sana. Kwa sababu ukimuona anaonyesha kana kwamba ana furaha, ila baada ya muda mfupi unasema yule jamaa alijuaga. Alijuaje yule jamaa? Ilikuwaje ajiue wakati tayari maisha ameshayapata? Mbona amekimbia maisha aliyoyapata? Sababu huyu jamaa maisha ameshayapata, sisi wengine maisha tunayatafuta. Unagundua sio vitu vya nje. Unaanza kugundua furaha ya kweli sio vitu vya nje. Na huo ndio udanganyifu shetani amewadanganya watu. Kwa sababu watu wengi unawaona wanahangaika na maisha, kuna kitu wanakitafuta na wanaamini akipata atakuwa na furaha. Ila ukiwaangalia wenye navyo, mbona hawana furaha? Kwa nini wewe unaamini? Kwa nini wewe unaamini ukipata utakuwa na furaha wakati wenye navyo hawana furaha? Simple logic. Kwa nini wewe unaamini siku ukijenga nyumba utakuwa na raha sana wakati kuna watu wana nyumba hawana raha? Mbona unaamini siku ukiolewa utakuwa na raha sana? Kuna watu unawafahamu wameolewa hawana raha. Mbona unadhani siku nikimaliza degree nitakuwa na raha sana? Kuna watu degree wanazo, mbona hawana raha? Unagundua sio mambo ya nje. Mambo ya nje, ile kuonekana kwa nje mtu ana furaha inaitwa happiness. It's the outward expression. Ni ile namna ya kuonyesha kwa nje ambayo hiyo unaweza ukafeki. Hiyo ni sababu kila mtu hapa nikimwambia acheke atacheka. Ile je, ni kweli anacheka? Nikisema jamani, haya furahi, furahi, hey, haya shangilia, furahi, kila mtu atasema. Sasa hiyo ndio hudanganya watu. Hiyo ndio hudanganya watu. Tukaona kwamba huyu ana furaha, mimi sina furaha. Yule kwa sababu na tunajua furaha yake ni kwa sababu labda yeye nayo yapitia, yeye hayapitii. Kwa hiyo sio ikitokea sina changamoto, ikitokea sina magumu, ikitokea nina mali, nitakuwa na raha. Sio kweli. Raha ni ya mtu wa ndani. Kwa hata kama kwa nje sasa anapitia changamoto, hata kama kwa nje ameolewa ndoa haiendi, hata kama kwa nje anaenda shule haelewi, bado ana furaha. Ukimwona mbona ana furaha? Je, ana feki? No, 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 kwa sababu ni furaha inatokana na mtu wa ndani. Mtu wa ndani, ndani yake zinatoka chemichemi za uzima. Ndani yake kuna chemichemi za uzima. Anasema Yesu, mtu yeyote akiwa na kiu aje kwangu anywe. Yesu akaona watu kuna mambo wanayanywa hayaondoi kiu. Yesu akamwona mwanamke amekunywa kwenye kisima cha uzinzi, bado hana raha. Alizini na wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne na wa tano, bado hana raha.
Hana raha bado. Amekunywa maji kwenye kisima cha dunia hii, amekunywa maji kwenye kisima cha uzinzi, hajapata raha. Yesu akamwambia mwanamke, mimi nina maji, mimi nina maji ambayo ukiyanywa yanakata kiu. Mimi nina maji ambayo ukiyanywa hutaona kiu tena ya kutembea na wanaume ili upate raha. Mimi nina maji. Akasema ile siku kuu ya siku, Yesu akiwa kanisani akapaza sauti akasema, mtu aliye na kiu na aje kwangu anywe, na mtu anayeniamini mimi, kama maandiko yasemavyo, mito ya maji yaliyo hai, mito ya maji yaliyo hai, mito ya maji yaliyo hai yatabubujika kutokea ndani yake. Kuna mito ya maji yaliyo hai, kuna mito ya maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai yanabubujika kutokea ndani ya mtu. Amekunywa kwenye kisima kingine, ana utoshelevu. Yesu anaposema maji yana, kuna kitu maji yanakata kiu. Ile kiu, mtu mwenye kiu anakuja kwa Yesu, anampata, kuna kitu cha ndani. Mungu anamwambia Yeremia, waambie watu wangu, watu wangu wamefanya dhambi kubwa mbili. Yeremia 2 anasema cha kwanza, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji yaliyo hai. Cha pili, kosa la pili, wameenda kujichimbia wenyewe mabilika au visima ambavyo haviwezi kuyatunza maji. Watu wameacha. Mungu anajiita chemichemi ya maji yaliyo hai.